Nadhani logic walikubali na ndio maana tukafanyia parade pale Ikulu. Wakasema maandalizi ya parade, wanasema wanajeshi wako tayari muda wote. Within 3 hours anakuwa wako tayari. The parade is there all the time. Wakakubali, akaenda akaapishwa, maliza, akaenda kukagua gwaride na bendera yake ndio ikapanda ya rais. Si ndio? Bendera ya amiri jeshi mkuu, symbol ya amiri jeshi mkuu. Yes. Kwa hiyo ana command vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Ndio maana akaitwa Commander in Chief. Vinginevyo asingekuwa Commander in Chief. Kwa hiyo tukamaliza. That was the transition. Ilikuwa smooth. Hapakuwa na marumbano kama ambavyo watu wanataka kuyaweka yapo. Kama yalikuwepo yalikaa huko chini chini. Msimamo ulikuwa mmoja tu.
Wakati kumbukumbu ya Rais Magufuli ikiendelea kwenye mioyo ya watu waliowaongoza, urithi wake wa uzalendo, uaminifu na utumishi kwa taifa utakumbukwa. Watanzania walikusanyika pamoja, wakiungana katika huzuni yao na pia katika azimio la kuheshimu msingi wa utawala bora na demokrasia nchini iliyoasisiwa na wazee wetu. Rais mpya Samia Suluhu Hassan aliapishwa katika Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam. Ulikuwa ni mwanzo mpya wa Tanzania.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii.
Kama taifa, siku hii haitakumbukwa kama hasara tuliyopata, bali pia nguvu tulizopata katika umoja na uthabiti. Kwani katika nyakati ngumu ni roho za Watanzania zinazoangaza zaidi. Heshima kwa Rais John Pombe Magufuli, kiongozi atakayekumbukwa daima.